Jina la Yesu, shindwa. Shetani ashindwe, ashindwe. Mimi najua Mungu, wewe sana na mimi.
Ah, hiyo yako ina nguvu jamani.
Shindwa.
Hebu acha kumwaffect, unamuaffect. Hebu chill, chill, chill kwanza bro. Acha Tracy B.
We.
Chill. Chill, chill.
Kwani kuko vipi? Kwani uchawi?
Hebu kwanza Tracy B tulia. Hebu acha kufanya hivyo.
Hebu tulia. Kai.
Hebu tulia.
Kwani nini inaendelea huku?
Tracy B nyamaza.
Hebu.
Chill. Bro, una feel aje? Tracy B, hebu kaa.
Hebu kidogo.
Nini unaendelea kufanya hivyo ukiumiza mwingine?
Ni nini jamani?
Una feel aje bro?
Rafiki ananinyonga.
Ni rafiki yangu alinipeleka mahali na akanipatia kamba, akaniambia nifunge mara tatu.
Ebana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kawaida nimekuja kufanya follow up. Yule mwanadada fulani anajulikana kama Tracy B na mpenzi wake hapa anajulikana kama Bonvi. So tumekuja kwa mama yake Tracy B hapa, tunataka tupige story tujue mambo yatakuwa vipi. Kama kawaida nawaambia kwa moyo mkunjufu zaidi, kama huja subscribe kwa channel yangu pale jamani, kama wewe ni mgeni, na kuomba ufike pale ufinye hiyo subscription button, alafu mambo yatakuwa ni fresh zaidi. Pale nyuma niko na director wangu wa power anajulikana kama Levin TV, pia anafanya kazi nyingine fresh zaidi pale jamani, fikeni pale subscribe, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Sijui nianze vipi, lakini wanasema unaanza na kichwa cha familia hapa. Hebu angalia, huyu ako na nini kwa mkono?
Hizi ndizo vitu gani? Hizi kisimu zako ndio unafanyia.
Eh?
Sasa
Ay, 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 ay.
Amepasua simu yangu!
simu yako.
Amepasua simu yangu nitakuwa nikipigia nani mondadi simu na nini sasa
Unataka kushika mamako? Eh? Unataka kupiga mamako?
Hiyo simu yako tunapigia hawa mpango yako ya kando.
Hiyo simu hata imeenda wapi?
Alafu unasema mtoto sio wa nini?
Hiyo simu hata Levin, hiyo simu imeenda wapi?
sina mpango wa kando.
Hii simu ndio iko inaleta vitu hii. Mtu itafute.
Hiyo simu ndio kuna mambo.
Ah, ishapasuka already.
Ndio unapigia waka.
We! Hebu achana na hayo.
Wacha na simu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, niko salama labda.
Uko salama? Mambo vipi Tracy B?
Niko poa.
Leo naona una smile eh? Bonvi, mambo vipi?
Poa sana.
Stress tu inakumaliza bro. Eh? Stress inakumaliza. Mbona uko na stress na tumekuleta hapa kwa mama mkwe?
Baada
Unajua sasa unafaa ku reduce stress juu unajua mamako pale anakupenda zaidi ya kukupenda. Kama uliangalia ile video nyingine pale uliona vile ambavyo alikuwa anakutetea. Hmm? Mbona kuna stress?
Msichana ndiye anani. Sasa sema Trace.
Ongea ukiangalia wewe ukimwangalia pale sasa.
Okay, tunaweza sema Tracy B ndiye ananipea hii stress.
Tracy B ndo anakupea stress. Tracy B, wewe uko na stress? Hauna stress?
Niko tu sawa, mi sina stress.
Anyway, leo tumefika hapa Bonvi vile ulikuwa umeniambia pale tutafute mamake Tracy B. Tumekuja hapa. So nataka mpige gumzo pale 1 2 3 tujue mambo yatakuwa vipi. Tracy B, kidogo pale tusiende mbali ama tuanzie mbali kidogo pale. Ulikuwa unasema mtoto si wa Bonvi. Sasa ndo maana nimemleta hapa umwambie mamaka akiwa tujue ni aje, juu tunapanga kwenda DNA tujue mambo yatakuwa vipi pale.
Mtoto sio wake. Na kama ni wake tutajua tu, juu hata mimi niko willing kujua. Mtoto ni wa nani katikati ya yeye na yule mwingine.
So bado msimamo wako ni ule ule, mtoto si wa Bonvi, ni wa Ray.
Sio wake, yeah. Na kama ni wake, niko ready tujue.
Uko ready kujua.
Yeah.
Bonvi, unasemaje kuhusu hilo jambo?
Mimi sina jambo lingine ya kusema. Wacha tukipata mtoto ni venye nilikwambia jana, tukipata mtoto ni wangu nitamlea, tukipata mtoto sio wangu nitahandover kwa mikono yao.
So ladies and gentlemen, kesho tunaenda DNA tujue kweli mtoto ni wa Bonvi ama mtoto ni wa Ray Paul. Mama Tracy B, ni kama kidogo nimesahau jina lako pale, unaweza nikumbusha?
Majina naitwa Mora.
Unaitwa Mora.
Yes.
Right, baba ya Tracy B ndo Mkamba pale kutoka Kitui.
Ndio. Ndio.
Jamani, kumbe wewe ni Mkisii pia.
Mimi Mkisii.
Tawangu.
Mbuyande.
Aya, kanati mari usinomo usiole.
Mimi Mkisii.
So ladies and gentlemen, nimefurahia kwamba Mama Tracy B pia yeye ni Mkisii, ila babake anatoka maeneo ya Kitui jamani. So kuna vile huyu msichana wake anasema ya kwamba atamaliza huyo bwanake, ex husband, let me call him for now, nimuite ex husband. Anasema ya kwamba atamaliza pale.
Usimuite ex-husband. Bado ni bwanangu.
Bado ni bwanako. Wewe unamuhitaji?
Hapana, mimi hata si mimi namuita jina yake tu Tracy B.
Ni ex wife ama wife?
Ni ex.
Ex-wife. So Mama Tracy B, sijui tutatatuaje hii story.
Mimi mambo hayo yananikanganya kidogo sababu mimi mtoto nilikuwa najua ni Bonivi. Na sasa kwamba mtoto sio wake. Sasa hapo itakapofika wakati tunaenda DNA, ikifahamika vyema kwamba mtoto sio wa Bonivi, hapo nitajua lenye nitanena sasa.
So kwa hakika wewe unajua Bonivi ndiye mtoto wako?
Mimi hakika mwenye najua mtoto wangu ni Bonivi. Huo ndio msimamo wangu.
Haujui Rebi Paul?
Wao siwajui.
Tracy, ulikuwa umeniambia unajua Rebi Paul pale ndiye mamaka na ulisema mamaka anajua Rebi Paul ndo mpenzi wako pale. Inakuwaje mamaka anasema hajui huyo msi anajua Bonvi?
Hajai mumeet, aliyemit Bonivi home.
Unakumbuka uliniambia mamako pia anajua Paul.
Nilimwambia tu kwa simu. Waliongea tu kwa simu, lakini haikuwa hiyo serious kama ya Bonivi. Sikuwahi mpeleka home, lakini waliongeanga tu na simu.
Mama Tracy B, Tracy unasikia anasema kwamba ushaiongea na Rebi Paul pale kidogo. Labda alikwambia jambo lipi?
Unajua kawaida msichana kabla aolewe huwa na marafiki wengi. Lakini akishaolewa najua lazima awe na msimamo mmoja. Ndiposa sasa nasema mimi namtambua Bonivi kama baba mtoto.
So wakati uliongea na Rebi Paul ilikuwa kabla ama baada ya kuolewa huyu?
Hiyo ilikuwa ni rafiki tu, lakini kuolewa ameolewa na Bonivi, na mimi najua mtoto ni wa Bonivi.
Wa Bonivi.
Ndio.
Lakini unajua mama mzazi ndiye anajua mtoto ni wa nani, ama sivyo wanasemanga?
Wanasema hivyo, lakini sasa si unaona yeye alikuwa anacheza huyu mtoto wangu Bonivi. Na hilo jambo mimi silipendi.
We, Bonivi, naona mamako hapa, mama mkwe wako anakupenda zaidi ya kukupenda bro. Anasema yeye anajua mtoto ni wako. Na huyu mpenzi wako anasema ya kwamba mtoto si wako. Wewe unasemaje kuhusu hilo jambo?
Mtoto unajua yeye sasa, unajua yeye ndiye ajielewi. Kitu kwanza Tracy B ajielewi. Hataki kuongea ukweli, anaongea uongo, juu unaona mambo yake inatatanisha. Nasikia venye tu hata mama venye anasema. Venye unajua mtoto ni yeye, na unajua yeye amekaa sana, amejua mengi. Na yeye ndiye amemlea Tracy B. Sasa ndiye anamjua kabisa. Lakini sasa mtoto mimi, mtoto ni wangu. Lakini so far sasa siwezi sema, si kesho tunaenda DNA. Wacha tu DNA kesho iongee.
Tujulie pale. Ladies and gentlemen, kesho tutajua mambo yatakuwaje. So Tracy B, kuna vile ambavyo ulisema mambo kuhusu na ushirikina ama uchawi pale. Ulisema umepea Bonivi siku ngapi? 3 ama 7. Na mimi ukanipa 3. Ulikuwa unamaanisha vipi? Hebu ongea mamaka akiwa hapo.
Ilikuwa ni hasira.
Ilikuwa ni hasira. Mama Tracy B, kuna vile ambavyo msichana wako hapa alikuwa anasema ya kwamba amempea Bonivi siku 7 peke yake.
Yes.
Asiporespond atammaliza.
Arespond vipi na anasema tunaenda DNA? Kwanza jambo nataka niulize, nani anaenda kugharamia DNA?
Uko na hela?
Sina.
Rebi Paul ako na hela?
Sijui.
Hana hela. Huyu pia hana hela. Tutajua vile tutapata hizo pesa, usijali. Jambo ambalo tunataka kuhakikisha ni kwamba Bonivi amepata ule ujumbe kweli kama mtoto ni wake ama si wake. Kitu nakuuliza ni kama hujaelewa kidogo. Huyu msichana wako kuna vile ambavyo ana insist, anasema ya kwamba anayatambua mambo na uchawi yani ama uganga. Yani in that huyu asipomrudia atamuua kiuganga. Labda nikuulize, kuna vile ambavyo unajua msichana wako anaelewa hayo mambo kwa undani?
Mimi sijui hayo sababu mimi nimemlea Kikristo. Sasa hayo yote mahali ametoa yeye anajua. Hayo mengine mimi siyajui.
Tracy B, unasema sasa hivi ulikuwa unaongea kwa sababu ya hasira.
Nilikuwa nataka turudiane, nilikuwa nataka pia nirudishie pesa zangu.
Mambo ya kitu yalitokea wapi?
Nimesema ilikuwa hasira tu.
Ilikuwa hasira.
Yeah.
Ukiangalia msichana wako kuna vile ambavyo anaficha maneno pale na wala hataki kuangalia kamera pale akiongea, kuna vile yani ni kama anakuogopa.
Mambo yake si straight. Akisema maneno na Kitui sasa ameenda uchawi au ameenda uganga.
Hebu atuelezee.
Najua nilikuwa home juzi, saa vile nilitoka home ndo mlianza kusema eti nimeenda huko kufanya anything.
Hakuna kitu nilifanya.
Okay, mimi sijasema neno. Bonvi, ni mambo yapi umepitia pale maybe yani kuna vile ulikuwa unaona mambo nini nini? Hebu tuelezee kidogo mamake apate kujua.
Mimi mama nikwambia huyu msichana sio mzuri. Kitu ya kwanza nilikuwa nalala usiku. Kwanza kitu ya kwanza nilikuwa wakati
Hebu muelezee vile ilianzanga yani.
Okay, ilikuwa hivi, wakati ilikuwa jioni, ni wakati nilikuwa nimetoka na mtoto, nilikuwa nimefika kwa nyumba. Tunatengeneza pale, natengeneza chakula tunakula. Kumaliza kutengeneza chai, nikapata nimeweka chumvi.
Wasikia? Wakati alikuwa anatengeneza chai pale, badala yake sukari akaweka chumvi.
Sukari akaweka chumvi.
So kwenda kuonja chai nikapata nimeweka chumvi. Nikashika nikala, nikashika mtoto tukalala. So kulala pale kwa kitanda, nikiwa pale nikaanza kufanya vitu ambavyo sielewi, kupiga nduru usiku, kuona kama Tracy B ananinyonga, nakuja akiwa amevalia nguo za red na amepaka lipstick ya red kwa mdomo. Nikapiga nduru, majirani wakakuja, wakachukua mtoto. Mimi niko hapa na sijielewi, wakakaa na mimi hapo. Ikabidi wakapigia ndugu yangu simu, akatoka nyumbani. Akakuja tu, akachukua mtoto, akakaa, tukakaa tu na yeye. Bado hata sahi bado hajaenda hako. By the way, iko hivyo.
Sasa hayo mambo yote umeyatoa wapi Tracy?
Sasa imagine mtu akiwa na stress anasema mi nimemfanyia anything. Hiyo si ilikuwa stress? Kwani mi nilikuwa na wewe unaniona?
Kwani hata stress ilikuwa wakati hukukuwa umeenda nyumbani, wakati siku tatu ziliisha. Ndio mimi nilianza kusikia wakati nilisikia umeenda nyumbani. Kumaanisha mambo si wewe ndio ulifanya.
Hakuna kitu nilifanya. Ulizeni mamangu.
Kama alienda nyumbani na labda shosho wake labda ni mganga ama mchawi, mimi siwezi jua. Sasa yeye atuambie vizuri kama ameenda huko akapewa kitu.
Hebu tuelezee.
Hakuna kitu nilipewa wala hakuna chenye nilikuwa nimeenda kufanya home.
Sasa itabidi uthibitishe hayo mambo kwamba yalikuwa kweli ama yalikuwa uongo. Sababu ikifika hapo mahali imefika sasa siwezi kukupembeleza.
Mama, mimi hakuna kitu nilienda kufanya nyumbani. Si nilikwambia naenda tu kusalimia shosho.
Na shosho sasa ulienda kumsalimia aje na ukakuja ndio ukakuja sasa hayo mambo yakatendekea Bonvi.
Mimi ulinituma mahindi ushago na nikaenda nikakuja nayo. Nikasalimia shosho na nikakuja. Hakuna kitu mimi nilienda kufanya home.
Na mbona ulikuwa unampatia masiku ni za nini ulikuwa unampea masiku na hali hiyo ikampata?
Si maybe alikuwa depressed.
Si inamaanisha basi kuna kitu ulikuja nacho kutoka huko nyumbani.
Mama, hakuna kitu nilifanya. Kwani
Nitakuaminije kama umeanza kufanya hayo yote? Kama nilikuwa najua mtoto wangu Bonvi ndio mtoto peke yake niko naye. Umeanza kuniletea wengine hali unadai kwamba mtoto sio wake. Sasa nitakuamini aje?
mama, mimi hakuna kitu nilifanya.
Nitajuaje?
Mimi kwani mimi kuna vitu mimi nilikuwa naongea hivyo juu nilikuwa nataka pesa zangu ako nazo anirudishie, anipatie hata chance nionange mtoto, alafu aturudiane.
Unaweza nithibitishia?
Mimi hakuna kitu nilienda kufanya huko.
Mbona uligairi kwamba hakukuwa bwana wako, hakukuwa baba ya mtoto? Si yeye ndio tunajua bwana wako. Mbona ulianza kugairi?
Lakini
Si wewe ndio ulianza haya maneno?
si mimi nampenda bado.
Unampenda aje na hali unataka tuende DNA? Si unasema mtoto sio wake? Unaweza penda mtu na unamwambia mtoto sio wake, kumaanisha umegeuka unataka kwenda kwa bwana mwingine. Mambo ya kutangatanga umetoa wapi? Mimi unanijua ninakuanga na wanaume wangapi?
Sijatangatanga. Dad peke yake.
Na mbona wewe unaniambia eti mtoto sio wa Bonvi? Unataka kumpelekea mwanaume mwingine?
Mama, acha kukasirika.
Lazima nikasirike kama mzazi. Ha?
Mi nilienda tu home salamu na nikarudi, nikaleta vitu ulikuwa umenituma na nikarudi. Hakuna kitu nilifanya.
Unajua usipofunzwa na mama, dunia itakufunza. Bila shaka utafunzwa na dunia.
Hakuna kitu nilienda kufanya home. Si hata ukipiga simu ulikuwa unasikianga niko tu home.
Hapana, sasa mahali imefika hapana, itabidi uniambie vizuri sababu mimi sikuelewi.
Aki mama, ama msikasirika au usiende.
Ama niende. Itabidi uniambie.
Ama mkaa basi chini, kaa chini basi.
Siwezi kukaa. Thibitisha hayo mambo kwanza.
Kaa chini basi.
Ukweli wa hayo mama nataka kuyajua vizuri.
Kaa basi. Kaa.
Nataka unithibitishie hayo mambo yalitoka na wapi.
Hebu eleza ukweli Tracy B, unakasirisha mamako mzazi.
Naweza enda nikuache hapa sasa.
Basi kaa mama tuongee.
Unaona baba yako hakuwa na nafasi tuongee hayo mambo. Na nikajua kwa saidi yako ndiposa sasa hata sikutaka ingililie hayo mambo. Nataka ukweli.
Mama basi kaa chini tuongee.
Nataka ukweli, unielezee ukweli.
Kaa basi nikuelezee. Kaa basi kaa.
Nataka unielezee na uthibitishe hayo mambo.
Umefanyaje ndugu yetu hapa Bonvi hadi anaanza kuona vitu ambavyo si vya kawaida pale?
Ni rafiki yangu alinipeleka mahali.
Na akanipatia kamba, akaniambia nifunge mara tatu.
Ufunge wapi?
Nifunge tu.
Ili nini itendeke?
Bonnie atanirudia bila kumwambia.
Mimi kuna mahali umeshaiona nimefunga kamba mahali ama nimefanya jambo lolote la ushirikina?
Ni rafiki yangu aliniambia hivyo.
Na hayo mafunzo yote umepata kwa nani? Juu mimi ndio mama yako. Nimekufunza lolote linaloshirikiana na ushirikina ama uchawi ama uganga? Na hayo umeyapata wapi hayo mafunzo yote?
Mi aliniambia tu nikifanya hivyo Bonnie atanisamea tu bila hadi kumwambia anisamee.
Mbona ukuja kwangu nikupatia advice basi hata angalau kidogo, hata kama unaniona kama mjinga basi.
Ulikuwa na oda mingi ya kutengeneza, hukuwa na nafasi ya kuongea na mimi, alafu uliniambianga niko na tabia mbaya nisijaribu kukukaribia.
Hata wewe hujui kama uko na tabia mbaya. Hujaelewa bado una tabia mbaya.
Niliacha mam, si niliacha kila kitu hadi nimeshakuwa mtoto mzuri.
Ukiwa mtoto mzuri lazima ungekuwa umeamua ukae na Bonnie na mtoto akiwa Bonnie. Juu mimi najua ni wa Bonnie.
Mama, hadi mimi naregret kufanya hivyo.
Sababu hayo mambo yote unaongea ya DNA, mimi sina pesa. Nani atakupea pesa ya DNA?
Si dad.
Oh, ndiye amekudanganya hivyo. Na ndiposa nilifurahi asihudhurie huu mkutano wetu wa siku ya leo. Sababu ako saidi yako sana. Anakutetea kila jambo.
Okay, Tracy B, labda pale baada ya kufanya hilo jambo la kufunga kamba tatu ukafanya vipi? Yani tuelezee kwa undani.
Sasa vile nilifunganisha huyo mtu mwenye nilipelekwa kwake na rafiki yangu, aliniambia nisijali, atajua vile atafanya. Ndio Bonnie atanirudia bila kumwambia. Tukampatianga pesa na tukatoka tukaenda.
Ukapatia huyo mtu pesa. Sasa tuseme usharoga Bonnie tayari.
Ulimpa pesa ngapi pale?
777.
777. We Levin, unasikia alimpa 7777.
777.
Alama gani hiyo jamani? Hiyo iko na ishara gani hiyo?
Si yeye ndo aliniambia nimpatie that kind of amount na mimi nikampatia.
So sasa hivi usharoga Bonnie.
Mimi sikujua kama ni urogi. Hata mama anajua mimi hata kama mimi ni mbaya sijui urogi.
Unaujua urogi kama umepewa kamba ukafunga kwa kitanda, si tayari wewe mchawi.
Si kufunga kwa kitanda, sijui kwa Bonnie na simu yangu haingiangi kwake, lakini niliambiwa nisijali tu itakuwa sawa. Hata kama sijui kwake.
Sasa itakuwa sawa aje? Hapo mbeleni mlikuwa mnaishi vibaya, alikuwa anakupiga ama alikuwa anakuharass kwa jambo lolote ama mlikuwa mnakaa aje?
Tulikuwa tunakaa vizuri.
Na kama mlikuwa mnakaa vizuri, sasa ulikuwa unataka mkae na yeye uzuri kupita huo tena uzuri gani huo? Ulikuwa unatafuta kwa madawa?
Mimi nilishaomba msamaha kwako na nikaamua kuchange.
Sasa Tracy B, baada ya kupewa maagizo labda uliambiwa ufanye vipi ndo ufikie ndugu yetu ama labda akupende?
Aliniambia hiyo kamba nimefunga nifungange kila siku, alafu nasimama nafanya hivi.
Hebu acha kumaffect, unamuaffect. Hebu chill, chill, chill kwanza bro. Acha Tracy B.
We.
Chill. Chill bro.
Kwani kuko vipi? Kwani ni uchawi?
Hebu kwanza Tracy B tulia. Hebu acha kufanya hivyo.
Hebu tulia. Kai.
Hebu tulia.
Kwani nini inaendelea huku?
Tracy B nyamaza.
Hebu.
Chill. Bro, una feel aje? Tracy B, hebu kaa.
Hebu kidogo.
Nini unaendelea kufanya hivyo ukiumiza mwingine?
Ni nini jamani?
Una feel aje bro?
Rafiki ananinyonga.
Eh?
Ananinyonga.
Akifanya hivyo anakunyonga.
Kai. Tracy B.
Na hizi kambo ndizo hizi uko nazo? Hii ni nini uko nayo kwa mkono? Hebu tuone ni nini uko nayo kwa mkono Tracy B.
Kwani umepewa mpaka irisi unatembea nayo?
We, direct hebu angalia, huyu ako na nini kwa mkono?
Hebu tuone. Hizi ndizo vitu gani? Hiki kisimu chako ndio unafanyia
Eh?
Amepasua simu yangu!
simu yangu.
Amepasua simu yangu, nitakuwa nikipigia nani ndadi simu na nini sasa mama?
Unataka kushika mamako? Eh? Unataka kupiga mamako?
Hiyo simu yako unapigia hawa mpango wako ya kando.
Hiyo simu hata imeenda wapi?
Alafu unasema mtoto sio wa Bonnie.
Hiyo simu hata Levin, hiyo simu imeenda wapi?
Mam, sina mpango wa kando.
Hii simu ndio iko inaleta vitu hii. Hebu tuitafute.
Hiyo simu ndio iko na mambo.
Ah, ishapasuka already.
Ndio unapigia
We! Hebu achana na hayo.
Wachana na simu.
Eh? We, mbona unafanyia unataka kushika mamako shati?
Kwani wewe ni kichaa?
Na mbona unamwamkia hivyo? Eh?
Sijamwamkia kimama, amepasua simu yangu.
Heri wewe hata ungezaliwa mtoto kama huyu, kwani wewe ni kichaa? Nani amekufundisha mpaka uchawi yote?
Amepasua
Umeshaiona hata siku moja nikifanya vile unafanya hivyo mambo ya uchawi?
Una feel aje bro sahi?
Nasikia nimefungwa fungwa.
Umefungwa fungwa.
Sasa venye umefanya mtoto wa mwenyewe hivyo utaelezea wazazi wake aje?
Hizo kamba tatu jamani ndizo zimefungwa huyu kaka.
Itabidi ufungue venye ulimfunga na ufungue.
Yangu, mama. Ni rafiki yangu, sio mimi mama.
We?
Huyo rafiki yako ako wapi?
Hebu hiyo simu Mama Tracy B.
Hapo tu.
We. Director, hii ni simu gani? Hii ni Nokia. We. Mama Tracy B si ni moto wa kuotea mbali basi. Tracy B. Hebu ongea na mamako vizuri. Tunataka utuelekeze mbona ulifanyia huyu hivi. Naona analia.
Mimi sikujua.
Mbona by the mbona ufanyie mwingine hivyo honestly?
Mimi sikujua.
Eh?
Na huyo alikupeleka kwa mganga utamleta tumjue ni nani.
Sikujua.
Sasa itakuwa police case.
Unaharibia familia yako sifa kabisa.
Ulipoenda nyumbani ukasema unaenda kusalimia shosho, basi bila shaka umetoa uchawi huko. Ama shosho yako ndiye amekupatia uchawi.
Shosho yake si mzuri.
Ni huyo rafiki sio shosh, ni huyo rafiki alinipeleka huko.
Unadanganyilia msichana mwingine. Rafiki mgani? Mbona wakati ulienda nyumbani ndiposa haya yote yakakuja kutendeka?
Hehehehe.
Mama, mi napenda Bonivi, lakini sikutaka nimuate.
Hebu kaa hivi bro, acha kulia.
Yule mpendao unaweza mfanyia hizo vitu zote.
Nilitaka turudiane.
Hizo kamba ziko wapi? Hizo kamba tatu ziko wapi?
Mimi ndo najua penye ziko.
Hebu tulete hizo kamba.
Tunataka hizo kamba. Na ufungue venye ulifunga.
Tunataka hizo kamba. Eh.
Sijabeba.
Ziko wapi?
Ziko mahali tu.
Nilisikia ulienda ukarent nyumba mahali kwingine pale, ni wapi?
Huko fedha.
Unaishi fedha, hapo ndo umemfungia. Umefunga wapi sasa hizo kamba?
Ziko mahali tu.
Na hapo fedha nani anakulipia nyumba?
Hataki kusema.
Sababu ulijitoa kwa Bonivi, sasa nani analipa nyumba?
Daddy ananisupport.
Oh, hivyo sasa wewe na shosho yako na dadi mko kimoja.
We?
Oh, ndiposa sasa mmeamua kumwangamiza Bonivi. Ndiposa mseme mtoto sio wake, eh?
Sasa mmepasua simu yangu mama.
Na bado
Daddy atanipata aje?
sitaki nikuona na simu yoyote.
Hiyo simu ndio ulitumia kuwasiliana na huyo rafiki yako pale.
Mkaenda kumroga sasa Bonivi.
Unajua kuna kitu yenye nilikuwa nifanye na hiyo simu.
Kitu kipi?
Niliambiwa
Kitu gani tena kumroga vizuri tena? Unaona bado hujaona umefanya madhara hapa.
nisipofanya ni mimi nitakuwa mwenda wazimu. So
Hata ukiwa afadhali heri wewe uwe mwana wazimu, lakini mtoto wa mwenyewe awe mzima.
We? Kitu gani hicho ulikuwa umeambiwa pale?
niliambiwa lazima hiyo kamba ifungwe hizo ndundu mpaka mwisho. Nisipofanya hivyo mimi ndo nitakuwa wazimu.
Heri wewe uwe wazimu, mtoto wa mwenyewe awe mzima.
Bonivi, una feel aje kaka?
Mimi nafeel nimenyongwa nyongwa, mwili imechoka, shingo alafu na mikono nimechoka choka.
Wapi? Hauna nguvu yani. We, Mama Tracy B. Hii story itafanywa aje sasa? Tunafaa kutafuta pastor, wajua hilo si jambo la kawaida. Kama anafanya hivi nguvu zinakuja zinaumiza huyu kaka.
Kwanza huyo Bonivi ndio nitapeleka aombewe, nijue mambo yote. Huyo kwanza nao awe mwendawazimu venye amesema kwanza, naye asikie venye huyo amesikia.
Mama, sitarudia tena kufanya hizo vitu. Ni rafiki yangu alinichocha tu. Mimi nilijua ni jambo ya kawaida. Sikujua kama ni kitu yenye.
Kuroga ni jambo la kawaida. Ukristo umeweka chini halafu ukaanza kuroga, useme kuroga ndio sasa jambo la kawaida.
Sikujua kama ni vibaya. Sijaijua.
Kumdhuru mwingine hivyo unaona ni raha.
Lakini hakuniambia kama ni urogi mimi.
Mbona huku kuja uniambie kwanza kabla ufanye hayo mambo yote?
Niambianga nisikukaribie mimi ni mbaya.
Uone kwanza wewe ni mbaya zaidi, hata ni muuaji sasa.
We.
Hujui hata Biblia inasema muuaji hata unastahili kukufa. Ama mchawi asiishi tena, hata maandiko yanasema vizuri.
Tracy, hii story mimi nataka imalizike kwa njia ambayo ni mbadala zaidi. Nataka ufungue ndugu yetu hapo tuende naye akiwa sawa.
Sina hizo kamba hapa
Hizo kamba umesema ziko fedha.
kwa nyumba.
Umefungia wapi?
Mahali
Mahali wapi?
kwa bag
Bagi ya nani?
yangu.
Hizo kamba mtahakikisha mmeenda naye Brighton, muende mfungue, aniletee ripoti kwamba imefunguliwa na Bonivi awe sawa.
Siwezi kanyaga huko Levin. Unasikia hizo kamba ndizo zinafanya ndugu yetu hapa anakuwa wazimu. Tunaweza fika huko kweli? Labda tukienda na pasta.
Si ndio?
Lakini tukienda peke yetu jamani. Ha?
Mnaogopa nguvu za shetani.
Kuna vile kidogo, lakini wajua mimi naogopa Mwenyezi Mungu tu, hao wanadamu.
Shetani hawezi, hana nguvu. Hana nguvu, nitawapatia anointing mtaenda nayo.
Anointing inafanya kazi.
Ndio.
Tracy B.
Omba msamaha kwanza before tutoke hapa. Unajua ume misbehave kwa mamako.
Aje, naenda mpasua simu yangu.
So mamako ndo ako na makosa.
Unataka nikuombe msamaha?
Ah, mama.
Ujui uko hapa kimakosa bado naweza kukufurusha nje na uende.
Mbona mama usinifukuze, nimekuja tu vizuri nikiwa chini.
Hujakuja vizuri, ndio nataka uniambie mwelekeo.
Mama, sasa nitakuwa na operate aje bila simu?
Nataka ukae bila simu siku zote za maisha yako. Hata nikikupata na ingine bado nitaivunja.
Najua hata naweza nikakufanya kama yeye.
Mimi huwezi.
Hebu huyo
Shindwa. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa. Shetani ashindwe. Ashindwe. Mimi najua Mungu, wewe wezani na mimi.
Ah, hiyo yako ina nguvu jamani.
Shindwa. Shindwa, shetani ashindwe.
Ukoje bro? Una feel aje?
Niko sawa kidogo.
Uko sawa?
Shetani hana mamlaka. Ashindwe.
TRACY B, hiyo story yako sasa imezidi. Boni uko sawa? Eh? Mama TRACY B.
Yes.
Tabidi mimi sasa nimeanza kuondoka. Kama nataka kukufanyia hivyo jamani, wa?
Mimi ni wa Mungu, awezani na mimi.
TRACY B, sasa hizo ndio unafanya hadi kwa mamako.
Kama amekuwa sasa malaika wa shetani, mimi siko hapo, mimi mtoto wa Mungu aniwezi.
Hii ni nini ameweka kwa mkono hii?
Unajua huyu simwamini, anaweza tembea hata na hirizi na madawa zenye kudhuru watu sasa hata kwa njia. Utaogopa wewe.
TRACY B. So unataka ufanye mamako awe wazimu?
Mm-mm.
Huh?
Niliambiwa hakuna mtu mwenye anastahili anitishie.
So akikutishia pia unamfanya vipi?
Kila mtu akinitishia, hizo actions ndo nafanya.
So unataka ugeuze mamako awe wazimu?
Mm-mm.
Na mbona umefanya hivyo?
Sitaki anitishie.
Mimi sijakutishia.
Akikutishia?
Sitaki aniambie.
Lakini yale nataka uelewe kwamba yale unafanya sio mazuri na mimi hawezi kunidhuru hata.
Enyewe TRACY B wewe ni mjanja. Yaani unataka kulia tu. Unataka kulia na wewe ndio umekosa bado.
Sifurahii vitu zenye ninafanya juu nililazimishwa kufanya.
We?
Naambiwa hakuna mtu mwenye anastahili anitishie, hakuna mtu anastahili awe juu yangu. Kila mtu anastahili awe chini yangu anyenyekee. So mtu akikuja tu against mimi ninafanya hizo signs na wataniogopa.
Mbona mamako hajakuogopa?
Hata kama sio saa hizi, kuna wakati wenye itafika na ataniogopa.
So nataka mamako akuogope?
Asinitishie.
Akikutishia?
Asiniambie kitu itaniudhi.
Ikikuudhi?
Nikifanya hizo signs itamuaffect baadaye.
Mimi haziwezi ni affect mimi, ninamwogopa Mungu na mimi niko na silaha. Unajua silaha zangu? Mimi nasoma Biblia kila siku.
Hata kama unamuogopa Mungu, kuna wakati unakuanga huna Mungu hata dakika 2.
Hakuna. Mungu huyo ndiye amenipea uhai mpaka nikafika kiwango nimefika sasa. Kama si Mungu singekuwa. Hata wewe nimekulea katika njia za Mungu, umeghairi ukaenda kufanyia shetani kazi. Sasa shetani atakufundisha sasa. Itakurudia hiyo mashetani yako yao yatakurudia. Yatakudhuru wewe.